Lakini unapokuja kuona kitu, watu wapo miaka 60, 65 kwenye madaraka, alafu wanaogopa kuingia kwenye kinyang'anyiro ili wapimane kama Simba na Yanga wanavyopimana. Hawa wanaogopa nini? Ni kitu gani walichokifanya huko cha hovyo? Maana yake wamefanya uharibifu mkubwa na wametudidimiza kimaendeleo. Lakini la pili, nimekuja niwaombe walimu, wafanyakazi, ambapo hata mimi nilikuwa mfanyakazi, ninajua jinsi tulivyopigika vizuri kabisa, na ndio maana tunalalamika habari ya kikokotoo, wazee tunalalamika matibabu mahospitalini. Kama haitoshi, wafanyakazi wenzangu ambao mpo kazini, tunahitaji muwe msaada wa kuleta ukombozi na mabadiliko, kwa kuwa hata mkiwa kazini mmepigika. Hata wakiwadanganya wameongeza kamshahara kidogo, lakini mmepigika kikweli kweli. Mtu anayepigika ni mfanyakazi. Hata mkilalamika, wamewakataza siku hizi hata kufanya maandamano. Hii ndiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni uovyo, maana Chama cha Mapinduzi hakiwezi kusikiliza haja za wananchi. Hata wafanyakazi mliomo makazini, hata wakurugenzi wenyewe wanalalamika. Hebu tuungeni mkono Chadema. Tunataka kuleta ukombozi wa kweli na wa haki wa kumkomboa Mtanganyika alielemewa na mzigo mzito. Na hii katiba ipo. Wenzetu wanaogopa kuleta katiba mpya kwa sababu wana mambo ya hovyo hovyo. Dhambi, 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 dhambi. Wanaogopa kufanya katiba mpya kwa sababu wana dhambi, madhambi, madhambi. Wazee, chonde chonde, ninawaomba tuungeni mkono ili tuende tukaiondoe CCM kwenye madaraka. Haitoshi, miaka 65 imechoka, ni mzee, hawana fikira mpya hata kidogo. Basi tuende tukaiondoe.
Pause. Asante sana. Naomba nisogee huku pembeni kwa sababu naona ndio wanakaa kwa hofu, utafikiri ni wakimbizi katika nchi yao. Ndugu zangu wanakimo, sisi tumetoka Mbeya, tumekuja kuwahubiria injili ya kisiasa ili mpate kuokoka, muachane na Chama cha Mapinduzi. Mnajificha huko migombani, mnajificha huko vichochoroni. Sauti hii mwanamke unapoisikia, naomba ikakuingia na ikakuguse. Kama unavyopigika na maisha ya Chama cha Mapinduzi, unashindwa kusomesha watoto wako, unashindwa kufanya biashara zako kwa ufasaha kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Ninaombeni ndugu zangu, siku tunaelekea kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, naomba mjitokeze kwa wingi wanawake wote, kwa sababu sisi ndio tunaoathirika, sisi ndio tunaolisha familia kwa wakati huu. Tunaondoka saa 12 nyumbani kwenda kutafuta mahitaji ili watoto wapate kwenda shule, watoto wapate kukula, lakini leo hii mnakaa kwa kujikunyata, utafikiri sio Watanzania. Sisi ndio tuliowazaa wanaume ambao leo hii ndio wanatunyanyasa. Diwani, mwenyekiti, balozi, mmekuwa mkiwaogopa kama balozi. Balozi sio mtumwa wenu nyinyi. Balozi ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Balozi asikunyanyase. Hata wewe unaweza kuwa balozi katika chama chako. Ninaomba kina mama muunganishe nguvu wenu kushirikiana na viongozi wa Chadema ili muweze kuwachagua viongozi wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu Chadema ndio mkombozi wenu kwa sasa. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwakomboa hata siku moja. Ni miaka 60 imeongoza, lakini leo hii njia zenu hizi zingekuwa rami. Leo hii shule zingekuwepo hapa, zahanati zingekuwepo hapa, mngekuwa mnajifungua kwa usalama. Leo hii mnajikunyata, hamna pesa. Chama cha Mapinduzi ukienda kuonyesha kadi yako utaingia kliniki bure, au ukienda kujifungua utatoa pesa ukionyesha nani kadi yako ya kliniki. Kwa hiyo maisha haya tunapigika wote. Sisi tumeshazoea kupigika, lakini nyinyi tunakuja kuwatia ujasiri ili muachane na maisha ambayo Chama cha Mapinduzi kinawafanya nyinyi watumwa, kinaondoa fikra. Sasa tunarudishieni fikra zenu mjikomboe kifikra.
Hakikisheni wazee wanasema wanatibiwa bure. Je, kuna wazee ambao waliofika miaka 60 wanatibiwa bure hapa? Mna bima? Sasa mnachokumbatia Chama cha Mapinduzi ni nini? Onyesheni hasira zenu kwenye boksi la kura siku ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Anzieni vijiji, vitongoji, mpaka madiwani, mpaka wabunge, mpaka rais. Hakika mtakuja kunikumbuka mimi binti Mwanalika nayetoka Mbeya mjini. Mimi nilikuwa ni diwani mstaafu, nilisimamia jiji langu la Mbeya. Kama mnavyokuja pale mnakuta barabara kila sehemu, takataka hakuna. Lakini saa hizi wanaongoza Chama cha Mapinduzi. Ukifika Mwanjeo hapa takataka hazifai. Wanasema Chadema inachelewesha maendeleo. Tumekaa pembeni. Haya, niambieni, kuna umeme hapa? Mna maji hapa? Mna madawa hospitalini? Kwa nini mnakuwa hamjitambui? Amkeni mama zangu. CCM ni wale wale, hawabadiliki daima. Kwa kipindi hiki watakuja, yani wataingia hata kwenye nyumba zetu kujifanya naomba maji. Si mnajua staili zao, wanaingia hodi tena kwa heshima. Ukifika kula naweka na, yani wako waweza hata kukufulia nguo, koshe vyombo kwa kipindi cha uchaguzi, lakini wakataeni kwenye box la kula. Asanteni, sina maneno mengi. Mungu awabariki. Daudi alikuwa na kaka zake ndani, yeye ndiye alikuwa ana mwili wake mdogo, lakini Mungu alimpa nguvu kwa sababu alimuona ni jasiri. Sasa ukiwa kijana muoga, ukiwa kijana ni chao, akikupa shilingi 2000 ukanywa lita ya pombe, itakusaidia? Itakupa pesa, itakupa ajira? Kwa hiyo naomba mubadilike, muikatae Chama cha Mapinduzi, muone matunda ya Chadema. Je, tunasema uongo au tuna nani? Tunasema ukweli. Hakika mtakuja kufurahi na mtajitambua, na hakuna mtu akuja kuwachezeni. CCM ni wepesi. Na wa migambo na wasumbua sumbua huku. Au migambo mkikutana na mmoja, wewe mshike mmoja, mshikishe adabu, harudii tena. Kwa sababu tumechoka. Tunatawaliwa kizama kizame katika nchi yetu kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa nawauliza, kuna jambo amelifanya? Kuna jambo amelifanya? Ukizunguka barabara zina mashimo, zina vumbi, zina matope, hatuelewi wanafanya nini. Sasa hawawezi kuongoza nchi tena, wamechoka. Wapeni Chadema, wataongoza. Ukitoka hapa kuelekea shule ya sekondari Kibisi kuna mashimo, mimi jana nitaka nizame. Bahati nzuri ilikuwa ni jua, ingekuwa mvua ningekuwa nimeshakufa. Makamanda people, people. Jambo la pili, nilisema Kimo, CCM ni wezi. Mkuu wa wilaya alituthibitishia wameiba sementi, wameiba mabati. Leo diwani anatuambia waliiba hadi kifusi. Sasa naomba kuwauliza watu wa Kimo, mtaongoza na wezi? Mtaongoza na wezi? Niombe wana CCM na wana Chadema, nikiwataja wezi msinikabili. Mimi mwizi sina kauli ya kumwambia au ya kumbembeleza, wale ni wezi. Polisi wote shughulikieni CCM wezi, waliiba sementi na ushahidi waliiba, kakamateni, wale ni wezi. Makamanda people, people.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.